Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nusalli wa nusallimu ala almabu'uthi rahmatan liljami' sayyiduna wa habibuna wa shafi'una wa uswatuna wa qudwatuna Muhammad bin Abdillah, salatullahi wa taslimatihi alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu wa ulaika humul muflihun. Wa radiyallahu amman da'a bid'awatihi wahtada bisunnatihi wa jahada jihadahu ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu katika Uislamu popote pale mlipo mnapotutizama kupitia channel zetu hizi za Al Fatah TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi kipya kabisa ambacho tunakileta kwenu kwa lengo la madhumuni kukumbushana na kuelimishana katika mbali mbali katika mambo ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumejisahau au tumejisahaulisha. Hii ndiyo jina au ndiyo makusudi ya kipindi chetu. Haya mambo ambayo tunayataja au huu mjadala ambao tunataka tuujadili kwa pamoja na kusoma kwa pamoja na kuutizama kwa pamoja, kweli haya masuala tumeyasahau au tumejisahaulisha? Lakini tukirudi vile vile watukufu katika Uislamu, katika dini yetu, kusahau kupo na pengine binadamu anaweza akajisahulisha kwa kusahaulishwa na shetani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, la yaghurrannakum alhayata ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Quran al-Karim, asije akakusahaulisheni bilisi, wala msije mkapumbazwa na dunia, wala bilisi asije akakupumbazeni. Kwa hiyo kila tukitizama Quran al-Karim, kila tukisoma Quran al-Karim, kila tukiangalia mafundisho ya dini yetu, inataka sisi wakati wote tuwe macho, inataka wakati wote sisi tuwe makini, inataka wakati wote sisi tuwe tunajiandaa na maandalizi ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakini kama wanavyosema ashaitan shatir, shetani kusema kweli na bilisi ni hodari sana wa kutupotoa. Kwa hiyo wakati mwingine tunasahau, wakati mwingine tunajisahaulisha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake katika siku miongoni mwa siku alipokuwa anasali, akasahau, akasali badala ya rakaa 4 akasali rakaa 2 au akasali rakaa 3. Almuhimu akatokezewa na matukio ya kibinadamu katika ibada yake ile ya swala, na alipomaliza kusali akawaambia maneno makubwa na maneno ambayo kwamba yamehifadhiwa mpaka leo tunayasoma. Aliwaambia sahaba zake, innama ana basharun mithlukum, jamani mie ni binadamu kama nyie, ansa kama tansaun, nasahau kama mnavyosahau nyie. Fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni. Na sisi ndio tupo kwa maana hiyo, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, kwani ukumbusho siku zote manufaa yake yataonekana kwa watu ambao kwamba wana imani. Fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha in nafa'ati dhikra, ikiwa unadhania kwa ukumbusho utaleta manufaa kwa maana hii, au kumbusha in nafa'ati dhikra, kumbusha kwa hakika kabisa ukumbusho utaleta manufaa, kwa tafsiri zote mbili. Kwa kukumbushana ndio asili ya huu Uislamu na kuzinduana ndo asili ya huu Uislamu, na ndio makusudi ya kipindi chetu hichi. Tunakwenda kuzinduana, kufahamishana, kurekebishana katika mengi miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunadhania tumeyasahau au tumejisahau. Tumwombeni sote kwa pamoja Allah Subhanahu wa Ta'ala alotukuka alio juu mbinguni ajalie kipindi chetu hichi na kusoma kwetu huku na kusikiliza kipindi hiki, jambo hili liingie katika mizani ya mambo yetu mema ya Rabbal Alamin. Tukutane tena katika mazungumzo yajayo.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.